Hatimaye I'm back again on here as Raymond on social media, lakini kwa mtano nipata kama kwa jina la RJ Raymond. So guys, tuanze tu mbele hivi kidogo, then mambo kai fresh kamili kama nigaro hivyo. I say hatimaye tumezunguka kwa muda mrefu sana, lakini end of the time, end of the day tumefikia katika pande hizi hapa. Nipo katika eneo fulani hivyo nasema lipa kwa M-Pesa ni kwamba ni wakala wetu huyo hapa. Mama samani, dada habari?
Salama, habari ya kazi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Roy Jafet Ngonela.
Kutokea pande zipi?
Nzovu hapa.
Okay, Nzovu hapa hapa. Ni kwamba hapa ndo unajishughulisha na mambo yako.
Biashara.
Okay, ni kwamba nitaka nikuulize swali kidogo hivi.
Ndio.
Kati ya mziki wa zamani na wa sasa hivi, upi ambao unaona kwako ni mzuri?
Mziki wa zamani na sasa, kwa mimi hapa mziki wa mzuri ni wa zamani.
Kwa nini mziki wa zamani?
Kwa sababu mziki wa zamani ni una maadili mema, una mafunzo mazuri, unafikisha ujumbe kwa jamii katika ukweli yani.
Na mziki wa sasa hivi kwamba hauna maadili yoyote.
Hawana maadili kabisa, ni kama wanapotosha watoto, wanapotosha jamii, wanapotosha wakubwa kwa watoto pia.
Okay, kuna program fulani inaitwa Throwback Party TBT. Nadhani unaifahamu, imetrend sana katika mitandao ya kijamii.
Ndio naifahamu.
Ni kwamba siku hiyo, I mean siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024 umejipangaje?
Nitakuwa hapo kusikiliza kwa sababu napenda sana miziki ya zamani.
Okay, lakini nizidi kukumbusha ndugu audience ambao unanitazama right now kupitia simu yako janja au simu yako ya mkononi ni kwamba